Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview siku ya leo nipo na malkia wa mziki Edwin. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Ndiyo.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Ndiyo.
Kitambo sana tujaonana Alobo Vibes TV. Labda una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Edwin?
Nawapenda sana.
Nawapenda. Okay, poa. Na tuanze hapa hapa kwa mashabiki. Okay. Imekuwa jambo la kawaida sana wasanii ambao walikuwepo kwenye industry ya muziki zaidi sana wa kike wamekuwa wakitoweka kwa namna moja ama nyingine, sio kutoweka kupoteza uhai, bali kujipoteza kwenye industry ya muziki, kuacha kabisa kufanya muziki. Labda upande wa Edwin hii ikoje, na ukimya wa Edwin unatokana nini? Either labda Edwin ndo ameacha muziki mazima au vipi?
Hamna, kuna maisha mengine tofauti na mziki kwanza. Na sio kila ambaye ametulia kidogo eti ndo ameacha. Wapo kwenye shughuli zao, hata na mimi pia nipo kwenye shughuli zangu binafsi.
Okay. Tutegemee baada ya shughuli za Edwin kumalizika, Edwin atarudi kwenye muziki,
Ndio, Mungu akibless.
Mungu akibless, au sio?
Ndio.
Poa. By the way, umependeza.
Asante.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Yes, tusiongelee sana gharama. Okay, tusiende sana huko. Poa. Tukirudi nyuma kidogo, Edwin nilimjua kama msanii wa kike, lakini pia Edwin niliwahi kumuona kwenye baadhi ya videos kama video vixen, right? Na tukipiga chini yote hayo mawili, Edwin aliwahi kuwa kama CEO kwenye record label moja, japokuwa jina kama limempotea, label ambayo ilikuwa imewajaza tu watoto wa kike, ilikuwa inaitwaje?
Best girls.
Best Girls. Ulikuwa kama CEO.
Nilikuwa sio na mimi ndo nilikuwa tu yani tuseme ilikuwa ni kundi yangu ambayo nimeunda mwenyewe.
Right. Ilishia wapi?
Unajua kundi la kike mara nyingi waga liendelee kufuatana na jinsi tunavyojichukuliaga, kwa sababu unakutana mtu unaweza ukajichukulia mimi nishakuwa star. Mwisho wa siku unakuja unaacha malengo yako, unakuja tu kubebwa akili na watoto wa kiume. Yaani tuseme kiufupi, wawili waliolewa na sijui yule mmoja aliharibikiwaga na mimba, ila yule mwingine anaweza kuwa ashazaa, kwa sababu nilikutana naye hapa, sijui ilikuwa ni lini, tumbo ilikuwa ishasukuma kabisa.
Right.
Ila mwingine ndo yupo nyumbani, baadhi yao alikuwa ni mdogo wangu, ndo alikuwa kale kadogo kadogo kale karapa.
Yes. Mdogo wako yule. Yupo home now.
Yupo nyumbani.
Afanye muziki.
Yeye kwa sasa hivi anafanya na After All Brand.
Anafanya na After All. Poa. Na Edwin, wewe unahisi ni kwa nini imekuwa ni ngumu sana msanii wa kike kudumu kwenye industry ya muziki?
Tunavyojichukulia na shida yetu si wanawake, tunajichukuliaga tukishakuwa na jina. Yaani ukipita mtaani kila mtu anakuongelea, unajichukulia wewe ni superstar zaidi sana, yani zaidi ya wale ambao wafanye muziki.
Right.
Na ndo kitu ambacho kinatuboa sana.
Okay. Da. Imekuwa ni jambo ambalo linaongeleka tofauti mtaani, maana walio wengi limekuwa kama tusi. Wewe unaingia kwenye muziki lakini hautokaa sana, kesho kesho kutwa utatuletea mjomba nyumbani. Na by the way imekuwa ni jambo ambalo lipo kweli. Mtu anakaa kwenye muziki mwaka, miezi mingapi, anaolewa. Sawa. Hawa ambao wapo kwenye industry ya muziki sasa hivi, watoto wa kike ambao wamebaki, wewe kama dada yao, sawa, malkia wa muziki, una lipi la kuambia kupitia Alobo Vibes TV, labda kama ushauri kwa wadogo zako?
Labda tu niwaambie wapambanie nafasi zao, wapambanie ndoto yao ili wafike mbali. Ila kuzaa sio shida, si kuzaa. Yaani tuseme kuzaa nayo ni kitu cha maana, kwa sababu huwezi acha kuzaa kisa mambo mengine, hapana.
Okay.
Ukikaa si unaona kama tuseme mfano Wema Sepetu. Ana miaka mingapi kwa sasa hivi?
Right.
Labda angebebaga mimba zamani wangemchukuliaga yule ni malaya, sijui alifanya hivi. Lakini kwa sasa hivi ashaanza kutafuta mtoto kama tochi, unaona. Acha tu niwaambie tu wapambanie mziki wao, na ikitokea la kuzaa wanazaa tu, mimi siwezi nikakataza kwa sababu mimi sio Mungu.
Right. Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii rafiki yako, right? Naweza nikasema rafiki yako kwa kuwa video clip nyingi sana waga tulikuwa tunawaona mpo pamoja. Yupo Mamtoni sasa hivi, sawa? Anifa Mshile, right? Pale ambapo asilimia kubwa amekuwa ni mtu ambaye anaongeleka tofauti mtaani, anaongeleka kwa kusakamwa kwa yeye ni malaya, sawa? Kutokana na videos ambazo anazifanya, lakini pia kutokana na pictures ambazo anazipiga na kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Ni poa kuitwa malaya Au ni kama wanamuonea kwa namna moja ama nyingine? Ongea kama rafiki wa Anifa.
Mimi sio rafiki yake, mimi ni mkubwa wake.
Dada yake.
Ndio.
Ongea kama dada yake basi.
Unatuonaje mimi naye?
Mmefanana.
Mimi dada yake, na labda tu niwaambie watu kuwa yeye mwenyewe ndo alijiamulia apigwe picha za vile. Hajapigwa picha eti yeye ni malaya za nini. Na sijaona picha mbaya zaidi sana. Unaona? Na yule mtoto wetu ni star.
Yeah.
Yaani tuseme toka utotoni kwake ni star.
Right.
Unaona? Yaani ni star sana, na siwezi ni kwa gisi anavyojilea yeye, sio eti ndio gisi anavyojilea, kila mtu anajilea kivyake, sawa. Ila naweza nikasema tu hao wanaomuongelea hivyo waache kuongea maneno. Sasa siku akija kuwasikia akili zake nazijua watapambana.
Right. Okay. Kuna washikaji ambao ni hashtag nene, sitowataja, lakini ni washikaji ambao wapo kwenye industry ya muziki na ni watani wa Juma Mboto. Right? Kuna hapa kwenye Valentine's tarehe 12, 12, 14, 14 kama sikosei, Valentine's. Sawa. Sawa, tarehe 14 kuna picha ambayo alipiga Juma Mboto pamoja na Anifa. Sawa? Zikawa zimetembea sana by the way. Watu walizipenda na walio wengi walizirepost. Lakini mmoja kati ya mshikaji ambaye sitomweka wazi hapa kwenye kamera, sawa? Caption yake ndo naikumbuka. Yeye alichokidai kuwa Juma Mboto nilianza kuhisi hili jambo toka ukingali Afrika, right? Sasa hivi nimekutana na Anifa Marekani. Yatakuja yatokee kama ya Edwin, kumtelekeza Edwin na kumchukua Anifa kama baby wako. Wewe lipi la kuongea kuhusiana na hii comment?
Achana nao.
Achana.
Sikiza nikwambie, kwani hayo mazoea ya Juma Mboto na Anifa yalianza huko Marekani au kutoka huko? Wewe mwenyewe si ulikuwa unaona huko.
Yes, okay.
Sawa. Mimi kipindi si ilikuwa ni sherehe ya Valentine Day.
Yes.
Sijui ilikuwa sasa kama tariki 17 ndo alifanya sasa sherehe.
Yeah, walifanya party, yes.
Nani ikabidi yeye Anifa na mchumba wake yupo kule.
Okay.
Sawa. Kweli alikuwa na Juma kwenye nani kwenye meza nini, lakini walikuwepo wote na mchumba wake pale.
Okay.
Na
Kwa picha zilipigwa zile, mchumba wa Anifa alikuwepo pale.
walipigwa wote. Sasa kuna zile si mimi naweza nikashikwa picha na wewe. Na imani kuna picha ambazo tulishaga kushikwa mimi na wewe. Sasa watu wanachukulia zile picha eti waishaanza kutongozana, hapana. Yaani ilikuwa ni mchumba wake yuko pale anashikwa naye kama shemeji yake. Yaani wanashikwa kama mtu na shemeji yake, lakini hapo hamna lolote lile. Sema tu watu hawakusagi nani maneno ya kusema. Acha tu waseme, acha warizike. Wakiamua wenyewe wataona, tuseme tu tutazame mbele.
Okay. Tutazame mbele.
Ndio.
Poa. Tuongelee issue ya vijana wa Juma Mboto, right? Nikiongelea vijana wa Juma basi namaanisha After All Brand. In back days kuna video clip ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii, zinaonyesha mpo Makere na pasina kupepesa ile mlikuwa mpo shooting, mna shoot, right?
Ndio.
Mlikuwa mnafanya video.
Ndio.
Umesimama nafasi ya manager au ilikuwaje? Ulihusika kama nani? Maana video zile kwa haraka haraka nilikuwa sipati picha. Nilishindwa kuelewa kama kuna collaboration ambayo imetokea kati yako wewe na After All Brand, wamekushirikisha au umewashirikisha au ulikuwa pale kama manager?
Hamna collab yoyote ile. Ila mimi nimesimama tu pale kama manager, na pia kuna yani kulikuwa kumekosekana video vixen moja, ikatakiwa na mimi nicheze ile nafasi.
Okay. Kwa tukiachana na manager, kwenye video ambayo vijana walishuti ulihusika kama video vixen pia mle?
Ndio.
Mme aliruhusu?
Yeye ndo aliruhusu.
Kwenye video zingine labda ikitokea mtu anakuhitaji utokee kama vixen mle ndani, walali?
Ah, hapana.
Okay. Pale ulipitisha au ulikubali kwa kuwa ni mme?
Nilikubali kwa sababu ni yeye ndo alisema.
Right. Okay. Edwin nowadays hataki mambo mengi. Ukimcheki Edwin, bwana vipi, nataka tutoke dina, muulize baby.
Yaani hapo hiyo ni kawaida. Lazima umuulize na yeye ndo atakuruhusu.
Yes. Mapenzi mubashara.
Ni kawaida. Sikiza nikwambie siku, yani kwenye maisha usitegemee wewe mwanamke uwe juu ya mwanaume kamwe. Hata kama unamzidi mwanaume nini, wewe ni wa chini tu.
Okay.
Na lazima yule ni mwanaume. Lazima mimi nitembelee kauli zake.
Okay.
Guys, Edwin amefundwa bwana. Unaposikia maneno ya Edwin basi natamani girls wote, vijana, yani wanawake wote wangekuwa kama Edwin, ingekuwa ni poa sana. Unamuuliza kwanza baby kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Lakini nowadays nini akina Asha, akina nani wanajichukulia maamuzi wenyewe. Poa. Labda kumalizia. Sawa. Tarehe 9 kuamkia tarehe 10 palikuwepo na ndoa. Lakini kwenye ndoa ya Nyago na Dogo Zuu, baadhi ya watu wanaongea ile ndoa ilikuwa sio halali. Wewe kama msanii, sawa, wewe kama familia yao, hamna ukaribu, lakini nyote kazi yenu ni moja, sawa. Ile kuchekiana ni kwenye simu ni nani, mambo mengi lazima uyajue. Ile ndoa kwa upande wako ni ndoa kweli au drama?
Mimi sijui.
Haujui.
Kwa sababu hayo yote yalipitika mimi nilikuwa sipo.
Okay. Ulikuwa upo, ulikuwa umetoka.
Nilikuwa Kongo.
Okay. Poa. Na kwa mtazamo wako wewe kama sister sasa kwa Dogo Zuu, sawa, ni halali? Haya, poa, tuongelee ndoa kweli, sawa. Ni halali alichokifanya kuwa mke wa nne kwa mshikaji, wakati mshikaji ana mke wake wa kwanza na mke wa pili, alafu ana mzazi mwenzie pembeni?
Yani hapo mimi sina comment yoyote ya kuongea.
Okay.
Labda tu mengine kumuulizia yeye mwenyewe Dogo Zuu, kwa sababu pale alipokubali, sijui alienda kutoa mahali kwao, sijui alifanya nini, alivyokubali si mapenzi ndio anasema.
Right. Okay. Yeah.
Tuachane kwanza na huyo mke wa kwanza, wa pili, wa nne. Yeye mwenyewe alijichukulia, yani alijiamulia tu nifanye hivi. Kwa hiyo mimi sina kipingamizi.
Okay. Poa, na sasa hivi ingelikuwa labda Edwin yupo kwenye industry ya muziki, sawa, angelikuwa kwenye top 1, yani msanii wa kwanza wa kike hapa nyumbani, wa pili, wa tatu, wangapi?
Sijui.
Haujui. Tuwachie Mwenyezi Mungu, au sio?
Ndio.
Asante sana kwa time yako.
Haya, poa sana.
Walipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV?
Nawapenda sana.
Okay. Nashukuru sana kwa time yako by the way.
Asante.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanaboka_255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama sniper yule yule mwenye masafa yake 1989 1 to 1 cha upole. Unaweza kumcheki kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukimfollow utakuwa umetisha ile kinoma noma. Hii ni fahari yetu sote, kaka mtu alafu ikumbatie Alobo Vibes TV.